Nimeona na jua na mwezi, raaituhum li sajidina, nimeona vitu hivi vinanisujudia. Sasa anayemhadisia ni baba yake, baba yake ni nabii. Akaelewa hii ndoto sio ya kawaida, hawezi kuota ndoto ya namna hii mtu ambaye si wa kawaida. Huyu mwanangu, hii ni ishara kwamba ni nabii, kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba hivi vitu alivyoviona sio sawa sawa na nyota, bali vina maana yake. Kala, akasema baba yake Nabii Yakubu, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayaqidu laka kaida. Hii ndoto hii usiwahadisie ndugu zako, kwa sababu kuna vitimbi vitakufuata kwa wewe kueleza ndoto hii. Kwa nini? Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, kwa hakika sheitani kwa wanadamu ni adui. Sasa hii ndoto ni nzito, usiiseme sheitani akiisikia hii ataleta matatizo makubwa katika mahusiano yenu wewe na ndugu zako. Lakini pamoja na kwamba hakuhadisia, mliona yote yaliyomtokea Yusuf. Ndugu zake wakaanza kumchukia, wakamtupa katika kisima, mpaka akajikuta yuko Misri, mpaka akachaguliwa, akafungwa, baadaye akawa waziri, akatoa tafsiri ya ndoto, mpaka ikatokea kipindi ambacho ndugu zake wakaja kipindi cha njaa. Walipokuja akawafahamu, mpaka ikafikia kipindi akaja mpaka baba yake, mpaka wote. Hiki kisa nyote mnakifahamu. Ninapokusudia ni pale ambapo baba yake alipofika kwa Yusuf akiwa waziri, akamwambia walivyoingia katika lile eneo lake. Kala wakala, akasema ya abati, aya ya 100 sasa, hadha taawilu ru'yaya min qablu kad ja'alaha rabbi haqa. Hii ewe baba yangu ndiyo taawil ya ile ndoto niliyoota kabla, miaka ile nikiwa mdogo. Hii ndiyo taawili ya ile ndoto, akimaanisha kwamba lile jua ndio baba, mwezi ni mama yake, na alikuwepo. Ahada ashara kaukaban, nyota zile 11 ndio hawa ndugu zake 11. Kwa hivyo sasa inabidi tuelewe Waislamu wenzangu kwamba Rasulullah alivyosema mambo haya kubwa 10, lazima wapatikane watu wa kuyafafanua leo katika hii dunia tuliyopo hivi sasa. Watu hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu akiwachagua wakaweza kutufafanulia, ndio watakaotufundisha elimu inayoitwa ilmu akhiru zaman, ambayo ndio elimu hii ambayo inafafanua hizi hadithi kubwa 10. Sasa kwa idhini ya Allah leo tutaijadili mojawapo kati ya hizi ambayo inahusu Ya'juj wa Ma'juj. Katika sehemu yetu ya pili tuliijadili fitnatul Masihi Dajjal kwa kirefu sana. Tukasema kwamba hakuna mtihani aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu kama mtihani wa Masihi Dajjal toka wakati wa Adam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema Masihi Dajjal ni mwanadamu ambaye anaona kwa jicho moja la kushoto, lakini la kulia halioni, yuko chongo hivi. Huyu Masihi Dajjal katika paji lake la uso ameandikwa neno kafir, alafu huyu Masihi Dajjal ni Myahudi. Huyu Masihi Dajjal amefungwa katika kisiwa. Siku akifunguliwa katika kile kisiwa ataishi hapa duniani kwa muda wa siku 40, 40 yauman, lakini siku zake sio sawa Na hizi siku tunazohesabu, ana vipindi viwili ambavyo vinaunganisha hizi siku 40. Yaumun kasana wa yaumun kashahar wa yaumun kajumua wa sair ayamihi ka ayamikum, siku moja kama mwaka na siku moja kama mwezi na siku moja kama wiki. Wasair ayamihi ka ayamikum, na zile siku zitakazo zimesalia miongoni mwa hizi siku 40 ndipo ataingia katika siku sawa na siku zenu. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ngoja ninukuu hii hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, utufahamishe vizuri kuhusiana na hizi siku 40. Anasema kulna, maswahaba wakasema, ya Rasulullah, fadhalika alyawmu alladhi qasanat atakfina fihi salatu yaumin, hiki kipindi cha siku moja kama mwaka, sala za siku moja zitatosha? Kwa maana kwamba sala kwa siku moja kwa siku moja tunaswali swala tano. Je, swala tano katika kipindi cha siku moja kama mwaka zinatosha kukamilisha hicho kipindi? Rasulullah sallallahu akasema, la, hapana. Ikdiru lahu kadrahu, kadirieni hizo siku zake, fanyeni makadirio kuhusu hizo siku zake. Kwa maana ya kwamba hizi siku 40, siku moja kama mwaka, siku moja kama mwezi, siku moja kama wiki, hichi kipindi, hizi siku sio sawa na siku zetu. Hichi kipindi hataonekana katika macho yetu sisi, lakini atakuwa alishafunguliwa. Na katika CD yetu tulieleza vipi na tukatoa ushahidi kipindi alichofunguliwa ni kipindi ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yupo hai. Kwa hivyo inshallah mfuatilie kule, mtaelewa mambo mengi kuhusu hii fitnatul Masih Dajjal. Alifunguliwa toka uhai wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini atajitokeza katika zile miongoni mwa zile dalili za mwisho mwisho kabisa za kiyama, ambapo hata imani ya mtu haitomfuata tena. Kwa hivi sasa hayupo katika siku zetu. Wanadamu tunahesabu siku kwa msaada wa jua na mwezi. Allah anasema katika surati Rahman, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban, jua na mwezi ndivyo vinavyotusaidia sisi kuhesabu. Sasa chochote kinachoangaziwa na jua lazima kiwe na siku sawa na za kwetu, kwa sababu tutakiona. Lakini kisichoangaziwa na jua, masiku yake na ya kwetu sio sawa. Tunajua huu ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa msaada wa jua na mwezi kubadilika kwa usiku na mchana. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatan liuli albabi. Sasa huyu hajaingia katika siku zetu, lakini yupo duniani na anaitawala dunia, lakini wanaofanya ajenda zake ambao tunawashuhudia kwa macho yetu ndio viumbe wanaoitwa Ya'juj wa Ma'juj. Hawa Yajuj wa Majuj ndio wanaotekeleza ajenda za Dajjali anazotakiwa kuzifanya kabla hajajitokeza, na atajitokeza katika eneo kati ya Iraq na Damascus Akielekea katika ardhi takatifu kuwathibitisha Wayahudi kwamba yeye ndiyo Masihi Isa bin Maryam, na ilhali ni muongo, yeye sio Masihi Isa bin Maryam. Kwa hivyo huyu mwanadamu amekuwa programmed na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mtihani kwa wanadamu, ili Allah awapime wacha Mungu kikweli kweli ni akina nani. Kwa hivyo ndugu zanguni, hiki kipindi cha yaumu kasana na hiki kipindi cha yaumu kashari na hiki kipindi cha yaumu kajumua, hivi vipindi vitatu watakaomsaidia kutekeleza ajenda zake wanaitwa Ya'juj wa Ma'juj. Ni zipi ajenda zake? Kwa kuwa anatakiwa kuitawala dunia akitokea Jerusalem, ajenda anazotakiwa kuzitimiza kabla hajajitokeza. Ajenda namba moja, kwa sababu Jerusalem wapo Wayahudi na walifukuzwa kwa miaka mingi sana, anatakiwa ikomboe ardhi takatifu ambayo inashikiliwa na Waislamu wa Palestina. Ajenda hii aliikamilisha mwaka 1917. Jeshi la Uingereza likiongozwa na kamanda wao akiitwa General Allenby ndio waliongoza jeshi la Uingereza kuwapiga Wapalestina waliokuwa wakiishi katika ardhi takatifu na kuigawa ile ardhi takatifu kupatikana nchi mbili za Israel na Palestina. Ajenda ya kwanza. Ajenda namba mbili, awakusanye Wayahudi wote awarudishe kwao. Kazi hii ilifanyika baada ya vita vya kwanza vya dunia kuendelea mpaka hivi sasa, na aliyesaidia sana kufanyika kazi hii ni Mjerumani mmoja akiitwa Adolf Hitler. Na tumeonesha ramani ni namna gani wimbi la Wayahudi wakielekea katika ardhi takatifu na Waislamu wa Palestina wakiuawa kufukuzwa katika ardhi takatifu. Na ndio maana mnaona vita ya Israel na Palestina iko pale toka mwaka 1950 aishi, kwa sababu wanatakiwa waondoke katika ile ardhi takatifu kama ajenda namba mbili ya Masihi Dajjal anayotakiwa kuitimiza. Ajenda namba tatu, baada ya kuwafikisha Wayahudi pale, atangaze taifa huru la Kiyahudi kama ilivyokuwa wakati wa ukhalifa ama wakati wa utawala wa Mfalme Daudi alayhi salatu wassalam pamoja na mwanaye Suleiman, wanautaka ule utawala wao. Kwa hivyo alirudisha taifa la Kiyahudi liwe huru. Mwaka 1948 Uingereza ikaitangaza taifa la Kiyahudi kuwa huru duniani. Ajenda namba 4 ya ambayo anatakiwa aitimize Dajjal ili aweze kuwathibitishia Wayahudi kwamba yeye ndio Masihi, Wayahudi watawale dunia kama walivyotawala wakidai kwamba ule utawala ambao Allah alimpa Nabii Daudi. Nabii Daudi alikuwa naye Myahudi kwa imani yao. Kwa hivyo wanautaka ule utawala wao. Kwa hivyo ili yoyote atakayekuja anasema yeye ndio Masihi Isa, asababishe wao watawale dunia. Ajenda namba 5, wana msikiti wao ambao ndio huu Masjid Aksa. Pale katika kuba la Masjid Aksa pana jiwe pale. Lile jiwe ndipo aliposimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuelekea Miraji. Alisimama pale baada ya kuwaswalisha manabii wote katika msikiti ule, alisimama pale kuelekea Miraji. Wao Wayahudi imani yao ni kwamba katika lile jiwe lililoko katika kuba pale katika Masjid Aksa ndipo Nabii Ibrahim alitekeleza kumchinja mwanaye Ishaka, na tena sio Ismaili. Kwa hivyo kwa imani ya Kiyahudi ule msikiti ni wao. Ndio maana mnashuhudia mabomu yanarindima katika Masjid Aksa.
Jana ulifungwa ule msikiti, wanataka msikiti wao, wanataka kuba lao ili waweze kuingiza mle ibada za kishirikina. Kwa hivyo ili aweze kusema yeye ndio Masihi, ahakikishe msikiti wao wanarudi kuwa nao. Ajenda hii hajaitimiza, bado anapambana nayo, na ajenda ya kutawala dunia. Hizi mbili ndizo zinazotusumbua. Sasa haya maajenda yote anayoyatimiza kwa niaba ya Masihi Dajjal ndio askari wake wanaoitwa Ya'juj wa Ma'juj. Hawa ni maaskari wa Almasihi Dajjal. Askari wa kwanza alikuwepo katika kipindi cha Yaumu Kasana, ndiye alitawala dunia baada ya kuvunja dola ya Kiislamu, akatekeleza ajenda zake za mwanzo. Askari wake wa pili ndiye anayetawala dunia hivi sasa, anayetekeleza ajenda hizi za kuhakikisha Wayahudi wanatawala dunia. Hawa jamaa wawili wanaotekeleza hizi ajenda mbili ndio Qur'ani iliwatambua kwa jina la Ya'juj wa Ma'juj, sio vimnyama kwamba kuna vimnyama vimelala chini ya ardhi vitaibuka siku ya Kiyama vinatafuna kila kitu. Haya maneno sio sahihi. Hili darasa letu hili, lengo la darasa hili ni kuondoa hizo fikra za Waislamu za vimnyama, ili watu waweze kuelewa uhalisia wa maisha ambayo tunayoishi hivi sasa. Kinachosababisha haya machafuko na mavifo na vitu nini, sio uchaguzi wa 2015 kama wengine wanavyofikiri, bali tuko katika hatua za mwisho kabisa za Dajjal kuelekea katika utawala wake mpya wa dunia. Kipindi cha siku moja katika mwaka, kama mwaka kilishapita, sasa hizi ndio tunaelekea kipindi cha siku moja kama wiki, baada ya hiki kipindi cha siku moja kama mwezi kuwa kimemalizika. Kwa hivi sasa anatawala dunia akitokea Marekani, na alama ya Dajjal ni jicho, na hili jicho alilizungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukiangalia noti ya dola nyuma ina alama ya jicho, na utawala wowote wa shaitani alama yake ni alama ya piramidi, ndiyo alama ya mafreemason, kuonesha kwamba huu ulimwengu huu unatawaliwa na sheitani. Ndio maana kuna lile piramidi nyuma pale katika noti kama alama muhimu sana kwa Marekani. Kwa hivyo sasa, hii wote ni utangulizi kwa wale ambao hawajabahatika kupata CD zilizotangulia, wanatakiwa wazifuatilie ili waweze kuyajua yote haya ambayo tumeyazungumza kwa kifupi. Kwa hivyo sasa tuna maswali ambayo ndiyo yanayotakiwa yatuongoze ili kuwajua vizuri Ya'juj wa Ma'juj. Swali la kwanza, Yajuj wa Majuj ni nani? Swali la pili, je, walishafunguliwa duniani wapo? Swali la tatu, kitu gani kitatuthibitishia kuwa kweli walishafunguliwa?